Amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta kumbuka safari, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta kumbuka safari, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta kumbuka safari. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Tunayo furaha kukutana nanyi katika ibada ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunayo neema kubwa sana kuona jinsi tulivyo. Tumekuwa wenye afya njema, tumekuwa wenye hali zote nzuri, hatujalipa chochote, hatujawa special zaidi, lakini kwa neema ya Mungu imempendeza sisi kuwa jinsi tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hujafanya lolote ili uwe jinsi ulivyo. Kwa hiyo kama kuna muujiza wa kwanza ambao unatakiwa kuona wa ajabu sana, ni uhai ulio nao. Maana wapo wengi waliotamani kuwa kama wewe. Naamini leo wewe unajiona kwamba wewe ni wa mwisho. Naamini leo unajiona kwamba wewe hufai, lakini kuna watu wanatamani kuwa kama ulivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kujidharau, kwa sababu kile ulicho, anayejua thamani yake ni Mungu aliyekuumba. Uhai ulio nao ni ushuhuda ambao unatakiwa kutoa ama kushuhudia mbele za watu bila kuona haya kwamba Mungu ni mkuu na Mungu anatupenda, Mungu ananipenda, kwa sababu kuna wengi wamelala hawakuamka, lakini mimi nimeamka. Sijafanya lolote, sijakimbia mbio, sijatumia nguvu, lakini kwa sababu Mungu imempendeza, basi namshukuru Mungu na kumtukuza. Jina la Bwana libariki sana. Karibuni katika kipindi chetu bila kuchelewa. Leo somo yetu au somo letu la leo ni kuhusiana na ndoa. Ndoa kama tulivyoongea hapo awali, narudia kila kukicha, ndoa ina vitu vingi, ndoa ina vipengele vingi, ndoa ina masomo mengi, lakini hatuwezi kufundisha yote kwa kipindi kimoja. Kwa sababu ya muda tunachukua kidogo kidogo mpaka vile Mungu atakavyotuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunaongelea mwanamke na amtii mume wake, ni katika somo la ndoa. Lakini somo ndogo au kipengele cha leo ni mwanamke na amtii mume wake. Naomba tumwombe Mungu ili tuje kuingia katika mahubiri. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ubarikiwe wewe uliye mkuu, uinuliwe na kushukuriwa na kuabudiwa milele na milele. Wewe ni Mungu unayefaa, wewe ni Mungu wa kuitwa na kuitika, maana hujawahi kuchelewa, hujawahi kuwahi. Baba, wewe ni yule ambaye unafanya kwa wakati wako, unafanya kile ambacho kina faida kwa yule unayemfanyia. Unajua ni kipi ambacho ni hitaji lake, kwa sababu mioyo uliyoiumba Baba unaijua, na unajua madhaifu, unajua matatizo tunayopitia. Ushukuriwe kwa sababu wewe unayeona pasipoonekana, wewe unayefanya kisichowezekana, wewe unayewezesha kile ambacho ni kigumu, Uinuliwe na kubarikiwa, jina lako litukuzwe Bwana Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kama jinsi tulivyo tukiwa na madhaifu. Tunaomba wewe ndiye uwe kiongozi uliye bora. Tuongoze, tutangulie katika hatua zako tukiwa nyuma yako Baba. Utunyoshee mkono wako ili tuweze kupita katika mapito yako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakualika uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Nitumie kama chombo ili wazo lako liwafikie wale uliowalenga, ili Baba wale wanaosikia neno hili liweze kuzaa matunda ndani yao na jina lako liweze kubarikiwa na utukufu ukurudie wewe. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunayo madhaifu mengi Baba, tuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Tusafishe Baba ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Tupandishe Baba ili tuwe viwango vya juu. Tufanye kuwa watu ambao tumebadilishwa. Tusiishi kama ya zamani basi, bali tuishi kile ambacho umetubadilisha. Maana zamani tulikuwa wagumu, tulikuwa na mioyo ya mawe, lakini sasa hivi umefanya mioyo ya nyama ndani yetu. Na hiyo mioyo inatakiwa ipate rutuba ambalo ni neno lako. Hiyo ndiyo mbolea inayokuza yale yanayoingia moyoni na yaweze kufanya kazi. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Hapa tunaenda kusoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 16. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Haleluya. Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mungu awabariki sana. Katika andiko hili tunakwenda kuona maneno mengi sana. Hapa tumeambiwa adhabu baada ya kutenda kosa. Mwanamke anapewa adhabu baada ya kukosea. Anaambiwa, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa mtoto, kwa maumivu utazaa mtoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Mume wako atakuwa ni mtu ambaye amechukua nafasi ya kwanza. Mume wako atakuwa ni mtu ambaye ni muamuzi wako. Mume wako atakuwa ni mtu ambaye ndiye mwenye kauli katika nyumba yenu. Mungu akubariki sana. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mume wako atakutawala. Mume wako atakutawala. Kumbuka leo tunaongelea mada ya mwanamke na amtii mume wake. Unajua watu wengi wanaposikia neno utii wanahisi kwamba anayetii ni mdhaifu sana, ama anayetii anaogopa, ama anayetii ana hofu. Sijui watu wanaelewa namna gani, lakini kwa namna ya Biblia inavyoongelea neno kutii ni tofauti na sisi tunavyoelewa. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kupata neema kulisikiliza neno la uzima, maana neno hili ndiyo chemchem, ndilo linalotupa uhai, ndilo neno linalotukuza sisi katika ulimwengu wa roho. Mungu awabariki sana. Mwanamume alipewa mamlaka tangu awali ya kuja kumtawala mwanamke, na anayetawaliwa ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na utii, kwa sababu huwezi kutawaliwa na mtu na wewe umtii, haiwezekani. Ina maana Utii unakuja baada ya kuwa mtawala yupo, ndipo watu wa chini wanatii yule mtawala. Kwa hiyo uweza wa mwanamume kumuongoza mwanamke umeanza katika shamba la Edeni, umeanza tangu awali. Baada ya kuanguka kwa mwanadamu, mwanamume alipewa mamlaka ya kumdhibiti mwanamke. Na kwa hali hiyo kwamba mwanamume kuwa na mamlaka, kuwa ni mfalme, ni bwana wa huyu mwanamke, mwanamke alitakiwa kuwa na utii. Mwanamke anatakiwa kuwa na utii, kwa sababu asili ya mwanamume tumeiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, na tamaa yako mwanamke itamwendea mwanamume wako, na huyu mwanamume atakutawala. Na kama atakutawala wewe, unachokitakiwa kufanya ni kutii, kwa sababu hajajipatia mwenyewe utawala, hajajipandisha mwenyewe, lakini amepandishwa na Mungu. Mwanamume alipandishwa na Mungu ili haje kumtawala mwanamke, kwa sababu hiyo ndiyo kweli, na hiyo kweli imeandikwa katika neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hapa tumeona ni lazima mwanamke awe na utii ndani yake. Sasa nini maana ya utii? Naomba tusome. Nini maana ya utii? Utii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako wewe, bila kujali linakubaliana na maamuzi yako au la. Kitendo cha kutii ni kupokea maagizo, ni kupokea maelekezo kwa mtu ambaye ana mamlaka juu yako. Haitegemei kwamba hayo maagizo yanakubaliana na kile unachokitaka, hayategemei kwamba hayategemeani na kile wewe unachokipenda, lakini kwa sababu hayo maagizo yanatoka kwa mtu mwenye mamlaka, utii unaonekana, utii una nafasi, utii ndiyo maana yake. Kwa hiyo hapa tumeona maana ya utii ni kufanya maelekezo, ni kufanya maagizo uliopewa na mtu aliye juu yako, na mtu ambaye ana mamlaka ya zaidi yako, ambaye haitegemei kwamba wewe unataka nini, haitegemei kwamba wewe ungependekeza nini, lakini kwa sababu ya mamlaka aliyonayo, huyo mtu atakupa maelekezo na wewe utafanya kwa utii, kwa sababu tayari yeye ni mmiliki, tayari yeye ana mamlaka. Mtu ambaye ana mamlaka anamiliki, na mtu ambaye anamiliki ni mkuu. Mtu ambaye anamiliki ana heshima. Mtu ambaye anamiliki ni mtu mwenye vyote. Mtu ambaye anamiliki ni mwenye vyake. Mtu ambaye anamiliki ni mwenye uwezo. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Wakolosai. Wakolosai, hatuna muda mwingi. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Watoto wanalelewa katika misingi ya aina tofauti tofauti, lakini hawa watoto wanaozungumziwa hapa ni watoto ambao wanavutwa waingie katika uwepo wa Mungu.
Watoto ambao wana hofu ya Mungu, kwa sababu neno linataja kwamba watoto wenye utii kwa wazazi wao ni mapenzi ya Mungu. Watoto ambao wanawaheshimu wazazi wao, hivi ndivyo Bwana anavyopenda. Hayo ni maagizo ya Mungu. Hilo jambo linaona linapendeza, linaonekana linapendeza machoni pa Mungu. Ndiyo maana limeandikwa katika neno la Mungu ili liweze kutuelekeza. Maana sisi ni Wakristo, na sisi Wakristo tunazaa watoto, na hao watoto wanatakiwa kulelewa katika misingi ya Kikristo, katika misingi ya neno la Mungu, ili wakija kusoma maneno haya wamshukuru Mungu, wamwinue Mungu, wamtukuze Mungu. Mungu awabariki sana. Watoto wanaambiwa wawatii wazazi wao. Katika familia tunaona baba na mama na watoto, wajomba na wengine, lakini wanaokuza watoto ni baba na mama. Mambo mengine yanaweza katokea kulingana na hali mbalimbali za kimaisha, lakini kimsingi ni kwamba mama na baba ndio walezi wa watoto, na hawa ndio wanaotakiwa kutoa mafundisho mazuri kwa watoto wao. Kwa hiyo baba ndiye kiongozi wa familia. Kama baba ndiye kiongozi wa familia, huyu baba anafuatishwa na mama ambaye ndiye wa chini yake, ambaye kwa watoto hawa wazazi wote wanatakiwa kuchukuliwa katika hali ya upendo na utii, kwa sababu huwezi kumdharau mama yako na unamheshimu baba yako. Hapo unakuwa hujampendeza Mungu, kwa sababu katika neno la Mungu Biblia inasema waheshimu ama watii wazazi wako. Hawajasema mzazi wako ama umtii mama ama umtii baba, wamesema wazazi, ikiwa ina maana baba na mama. Lakini katika hali ya uongozi tunajua kwamba kichwa cha familia ni baba. Kwa hiyo kama ni heshima, hutakiwi kumheshimu baba tu kwa sababu yeye ndiye kichwa. Kama ni kutii, hutakiwi kutii baba tu kwa sababu yeye ndiye kichwa. Hapana, unatii wazazi wako, unamtii mama na unamtii baba, kwa sababu mama bila baba sio wazazi, na mama bila na baba bila mama sio wazazi. Sijui kama nimekosea kuongea, unajua ni mambo ya kawaida, ulimi una mambo mengi. Nikiwa na maana mama bila baba sio wazazi, na baba bila mama sio wazazi. Wazazi ni baba na mama. Huwezi kuchagua yupi wa kumtii na yupi wa kutokumtii. Kwa hiyo hapa najaribu kuonyesha jinsi gani mwanamke anatakiwa kumtii mume wake. Naonyesha maana ya utii. Watoto wanakumbushwa kwamba ili waweze kuishi katika hofu ya Mungu, ili waweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, wawatii wazazi wao, wafate maelekezo ya wazazi, wafate elimu wanayopewa na wazazi, wafate maelekezo, maagizo wanayopewa na wazazi, lakini katika Mungu, katika hali ya kimungu. Kwa sababu usije ukanielewa vibaya, kuna hali fulani wazazi wanampelekea mtu kutokumjua Mungu ama kumkosea Mungu. Hakuna ambaye tunatakiwa kumtii kwa nafasi ya kwanza isipokuwa Mungu. Wazazi wanakuja nafasi ya pili au nafasi nyingine, lakini wa kwanza anayetakiwa kumtii ni Mungu. Kwa hiyo kama wazazi wanakupeleka katika hali ya kumkosea Mungu, hapana, ukikataa Mungu hawezi kukuadhibu. Mungu Anamwadhibu mtu asiyemtii mzazi na ambaye mzazi anamwelekeza katika mambo mazuri. Mzazi anakuambia vitu ambavyo vinakujenga wewe, alafu ukishindwa kutekeleza unakuwa hujafanya mapenzi ya Mungu. Lakini mzazi anayekuambia unywe pombe na ukikataa, hapana, hujatenda vibaya, hujatenda kosa. Mzazi anayekuambia usiwe unaenda kanisani, huyo mzazi hajakutakia mema, na usipotii Mungu hawezi kukuadhibu. Unatakiwa kutii katika Mungu, unatakiwa kutii katika mambo ambayo yanamwelekea Mungu. Maana wana wa Mungu wanawatunza wana wao na binti zao katika hali ya kimungu, wanawalea watoto wao katika hali ya kimungu. Kuna hekima fulani wanaiambukiza ndani ya wana wao na binti zao, na ile hekima ndiyo elimu, ndiyo mafundisho, ndiyo malezi ambayo unatakiwa wewe mwana na binti ya Mungu umfundishe mtoto wako, ili siku moja na yeye siku moja ataitwa baba, ataitwa mama, aweze kuiga yale ambayo aliagizwa na wazazi wake. Alipoagizwa alionyesha hali ya utii, kwa sababu anawachukulia wazazi wake kama watu wenye mamlaka kwake. Kwa sababu ya ile mamlaka, kama tulivyoona, mamlaka ni kuwa juu. Kwa hiyo kama wazazi wanayo mamlaka juu ya mwanawe, basi huyu mtoto anatakiwa kutii wazazi. Bwana awabariki sana. Huyu mtoto anatakiwa kuwatii wazazi. Mungu awabariki. Naomba tusome katika Kutoka sura 20, Kutoka 20:12, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mungu akubariki sana. Nataka nikazie tu swala la utii. Heshima, huwezi kumheshimu mtu kama umtii. Unamtii mtu ndipo unaweza kumheshimu. Unamheshimu mtu utamtii. Kwa hiyo haya ni maagizo ya watoto kwa wazazi wao. Watoto sio kwamba ukiwa mtoto ujiachilie, sio kwamba ukiwa mtoto ujisahau. Unatakiwa kukumbuka maagizo ya wazazi wako ambayo yanakuelekeza katika njia zilizo bora. Kwa hiyo heshimu wazazi wako, watii wazazi wako. Hiyo ndiyo maana halisi. Watii wazazi wako kwa sababu wana mamlaka juu yako. Basi tunashuka, tunaonyesha jinsi hata Bwana alivyokuwa na utii. Bwana Yesu aliwasikiliza watu, alikuwa ni mnyenyekevu sana, alionyesha hali ya utii, lakini si kwa sababu alikuwa hana uwezo. Hapana, alijifanya kuwa mtu ambaye hana uwezo, alijifanya kuwa mwenye dhambi. Biblia inasema hivyo. Alijifanya mtu mwenye makosa ili aweze kukufundisha utu wema, ili aweze kukufundisha namna ya kuishi na watu. Mungu akubariki sana. Kulingana na muda wetu, mada yetu ni kwamba mwanamke na amtii mume wake. Hiyo ndiyo mada kuu, maana tunaongelea swala la ndoa. Tusome Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza, tunaenda na muda. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wake, Wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Mungu awabariki sana. Wakiutazama, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Hapana, muwe na kujipamba kwa kiroho. Hatumaanishi huwezi kuvaa nguo nzuri, hatuna maana kwamba huwezi kupendeza, lakini kupendeza kwako kiundani kuwe zaidi ya kule kwa nje, kwa sababu Mungu anataka uwe safi ndani. Ukiwa safi ndani utakuwa mtu mwema. Bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Mungu akubariki sana. Wanawake, watiini waume zenu. Wewe ndiye mke na yule unaishi naye katika ndoa ni mume wako. Maagizo ya neno la Mungu yanasema wewe binti wa Mungu, mtii mume wako. Tumeonyesha nini maana ya utii. Ukimtii mume wako unalinganishwa na kama Sara aliyekuwa mke wa Ibrahimu. Alimtii Ibrahimu na kumuita Bwana. Maana ya Bwana ni mmiliki wangu, bosi wangu, kiongozi wangu. Bwana ina maana ya kumiliki. Unapomuita mtu Bwana, ina maana ni mmiliki wako, ana mamlaka juu yako, ana mamlaka juu yako, ana mamlaka zaidi yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na utii, umtii mume wako, sio mke ambaye anajiona kwamba katika ndoa wote wako sawa, kwamba mwanamke anaweza akaamua bila kumshirikisha mumewe, kwamba mwanamke anaweza akampanda mwanaume juu ya kichwa chake, nikimaanisha kwamba anaweza akaongea vitu ambavyo vinakinzana na mume wake ili aonekane yeye yuko juu zaidi, ili aonekane yeye ni bora kuliko mume wake. Wanawake kama hao Mungu hapendezwi nao. Mwanamke anayejisahau kutokufanya matakwa ya ndoa yake, maana ndoa ina matakwa yake, na unapofanya matakwa ya ndoa unamfurahisha Mungu. Naona muda unatuacha, naomba tusome Waefeso. Waefeso, muda unatuacha. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 wa 24. Waefeso sura ya 5 mstari wa 24, tunasoma katika jina la Yesu. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Watiini waume zenu, Mungu atawabariki sana. Leo mbarikiwa na neno la Mungu. Mungu ana shida na wewe, Mungu anakuhitaji, anakuita kila, kila kukicha. Cha kufanya ni wewe kufanya maamuzi kuingia katika nyumba ya Mungu, na Mungu atakubariki sana.